Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia tunapenda kutoa shukrani za dhati kwa mashabiki wote kwa kutusapoti, na inshallah tunawashukuru sana. Tumeweza kupata kiasi kidogo ambacho kinaweza kusaidia ndugu zetu ambao wasiojiweza. Tunaomba wawe na moyo huu huu, tukiandaa kitu kingine hapa Morogoro waweze kujitokeza kwa wingi.
Unazungumza vipi mwitikio wa mashabiki hapa?
Mwitikio umekuwa mzuri, tunatoa shukrani za dhati kwa wote ambao wamefika.
Zoezi hili itakuwa ni endelevu au itakuwa
Zoezi hili litakuwa endelevu na vitakuwa vitu vizuri zaidi.
Unatuambiaje sasa kuhusiana na mwakani? Sasa nafikiri itakuwa ni endelevu. Sasa tumeona uwanja wa Sabasaba umekuwa ni kama mdogo hivi.
Nimeona uwanja umekuwa mdogo kwa sababu hatukutegemea kama mashabiki watakuwa wengi zaidi ya hivi. Kwa hiyo msimu ujao itakuwepo kubwa zaidi na itafanyika katika uwanja mkubwa zaidi.
Sawa, mliwahitaji watu waweze kujitokeza na wamejitokeza kwa wingi. Una lipi la kuweza kuambia?
Tunawashukuru sana, Mwenyezi Mungu atawalipa kwa hili.
Kwa leo mechi ya hisani kati ya timu yako timu Job dhidi ya timu Kibwana.
Kikubwa kwanza ni washukuru wana Morogoro, wameweza kujitokeza kwa wingi katika uwanja wa Sabasaba, wameweza kutupa support vijana wao. Ama hakika hii tunawashukuru na Mwenyezi Mungu ataweza kuwalipia kwa sababu wamejitokeza kwa wingi sana mpaka tumeshindwa kuelewa kwa nini imekuwa hivi, lakini yote kwa sababu mapenzi ya Mwenyezi Mungu na mapenzi yao kwetu. Kwa kikubwa nitoe shukrani zangu za dhati kwao na Mwenyezi Mungu atawalipia katika hili.
Baada ya hili tukio tutarajie nini?
Kikubwa wana Morogoro watarajie mwendelezo wa hili jambo kwa sababu tunaamini mwakani pia tutafanya tena, kwa sababu wana Morogoro ina maana wamelipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo kikubwa mwakani tutalifanya kwa ukubwa zaidi na uwanja utakuwa huu utahamishia, tutafanya Jamhuri ili iende kikubwa zaidi.
Hivi mmefanikiwa kwa asilimia ngapi tukio lenu ambalo mlikuwa mnaitegemea?
Ama hakika nadhani tumefanikiwa kwa 100%, japokuwa kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa wito ambao sisi tulikuwa tunategemea watu kama hivi na kweli watu wameweza kuja. Kwa hiyo kikubwa naamini tumefanikiwa kwa 100%, lakini mwakani tutajipanga vizuri zaidi ili iwe nzuri zaidi.
Ushiriki wa mkuu wa wilaya, mbunge umekuwa na nafasi gani kwenu kama sehemu ya thamani?
Ni kitu kikubwa kwetu kwa sababu tuliweza kuwapelekea wazo vijana wao na wakalipokea kwa mikono miwili na kuweza kushiriki kuanzia mwanzo mpaka leo hii siku ya mwisho. Kwa hiyo niseme tunawashukuru na wasichoke, na kila kijana basi ambaye atakuwa anaweza kwenda kwao kuomba msaada basi waweze kumsikiliza na kumpokea na kumsaidia katika wazo lake.
Zoezi lenu lina umuhimu gani katika kuibua na kuendelea kukuza vipaji vingine na watu wengine ambao wako Morogoro kuendelea kurudisha sehemu ya shukrani kwa jamii?
Kikubwa nadhani waliona wameona hata vijana nao kuna kitu wamekipata kutokana na kitendo lolote. Kuna maana hata mtu baadaye akija kuwa mchezaji mkubwa naye naamini atatumia kama huu mfano kwamba kuna kitu fulani kutokea, kwa hiyo na sisi tufanye hivi na hivi ili viweze kuwa vikubwa zaidi katika mkoa wetu.
Tuliona kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna wachezaji wakubwa ambao watakuwepo kama Fiston Kalala Mayele na Haji Manara, lakini bado hatujaona hapa uwanjani. Ni kitu gani ambacho kimeweza kuwakwamisha?
Kikubwa kama kuna Haji na wengine viongozi wakubwa wakubwa hawajaweza kuja kwa sababu kuna kampeni, kwa sababu kuna kuchagua viongozi, ndio maana imekuwa tatizo kubwa. Lakini kwa Fiston Mayele kuna tatizo la kifamilia limeweza kutokea nchini kwao, ndio maana ameweza kuondoka, lakini tunaamini kwa wakati mwingine tunaweza kujumuika naye.
Kibwana anaonekana anatamba kwamba kikosi chake kimekuwa kipana zaidi kuliko kwako. Uwekezaji kwako kwa nini imekuwa hivyo?
Uwekezaji wangu ulikuwa mkubwa, lakini kuna baadhi ya vitu tu wameweza kuvya ujanja ujanja mwingi ndio ameweza kuviingiza, ndio maana ameweza kunishinda. Lakini ama kwa hakika timu yangu ilikuwa bora, hata kama uliangalia vizuri mpira timu yangu ilikuwa inacheza vizuri, lakini tulikuwa tunashindwa kufunga tu. Kwa hiyo kikubwa tuseme kwamba labda wachezaji wake walikuwa wako free, yani nafasi walizopata wamezitumia, ila sisi nafasi tulizopata tumeshindwa kuzitumia.
Tutegemee kipi? Tutegemee nini msimu ujao?
Msimu ujao nitajiandaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nimwambie tu ajiandae kwa ajili ya msimu ujao, na naamini.